Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibuni maswali yenu kwa kadiri tunafahamu, na ningeanza na ningependa kuanza kwa kuombeeni dua na kupongezeni kwa kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufunga kama anavyotaka na atupokelee sisi pamoja na Waislamu wote duniani, amin. Swali la kwanza linasema, mama yangu alipata ugonjwa tangu mimi mwanawe niko mdogo, akawa hawezi kufunga na hakuweza kulipa fidia kwa sababu hana uwezo. Lakini sasa mimi nimeolewa na najitahidi, ninachopata ndiyo namlipia mama yangu, namlipia mama yangu fidia. Sasa je, zile za nyuma ambazo hakuweza kulipa mwenyewe wala hakuwa wa kumlipia kwa sababu kwa sasa mimi nitalazimika pia kumlipia zilizopita? Jawabu billahi tawfiki ni kwamba hulazimiki wewe za zamani wala za leo. Tumefahamiana eh? Yaani mtu anapoumwa mtu mwingine kama ni babake mama yake, halazimiki kwamba amfungie wala halazimiki kwamba amlipie, kwa sababu wajibu hauhami kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini inapendelewa ikiwa atakufa naye anadaiwa somo, ndio unaweza kufanya moja katika mawili, ama utamfungia au utamlipia, lakini hulazimiki pia, ni bora tu wanafungiwa, kwa sababu hadithi iliyosema kwamba man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, kwamba atakayekufa naye anadaiwa funga, basi watamfungia wale warathi wake. Lakini ndio maulama wametueleza kwamba makusudio ni kwamba si kwamba inawajibikia, lakini ni bora kumfungia au kumlipia fidia atakavyoweza wenyewe. Kama hakuwezi kumfungia, hajaweza kumfungia, atamlipia fidia. Lakini huyu yuko hai hakulazimu, kwa sababu wajibu hautoki, kama vile ambavyo kwamba mtu kama hakusali humsalii. Tumefahamiana eh? Katika ibada zote ambazo kwamba ni ibada safi, hazina mambo ya mali ndani yake, basi inakuwa ni ibada hizo ni mtu mwenyewe tuna Mungu wake, mtu mwingine haingii kati. Kwa hivyo ukitaka kumtolea mtolee, lakini hulazimiki, hulazimiki za zamani wala za leo. Tumefahamiana, wewe ukimtolea si vibaya. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.